Kristo. Nyota yako ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nyota yako ionekane tokea mbali na watu waanze kukufuata katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa ni kwamba kila mtu ana nyota yake. Kila mtu anasema, kila mtu ana nyota yake. Hata katoto kalikozaliwa jana kana nyota yake. Haleluya, haleluya. Nyota ni zawadi ambayo Mungu amempa kila mtu. Ni watoto viongozi, ni watoto wafanyabiashara, ni watoto wafanyakazi wakubwa, ni watoto ambao wana maono makubwa. Mwingine nyota yake ya Mungu amembariki kwenye mikono. Haleluya. Amebarikiwa, yani chochote anachokishika yeye kinafanikiwa, nyota yake iko kwenye mikono. Mwingine nyota yake Mungu amembariki kwenye miguu. Miguu yake inatumika kumfanikisha, anakuwa na safari zenye maendeleo. Haleluya. Kuna watu leo wana nyumba zao, wana magari, wana vitu vya kifahari, ni kwa sababu ya miguu yao. Kuna wale wachezaji wa mpira, ili afanikiwe ni watakutafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Majeshi majeshi yakipiga majeshi. Jambo la tatu, nyota inaweza kufuatwa. Watu wanaweza kuifuata nyota, wakatoka mbali wanaifuata. Nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Lakini jambo la nne, nyota ikionekana unaletewa zawadi au utajiri. Sema zawadi au utajiri. Sema zawadi au utajiri. Haleluya. Kumbe nyota ya mtu inaweza kusababisha ukaletewa zawadi au utajiri ukaletwa kwako. Chanzo kikubwa kilichowafanya mamajusi waje si tu kuona nyota. Anakuinua, anakupa jina lipitalo majina yote, na nyota yako ikionekana mambo huwa yanabadilika. Unatoka kuitwa maskini unaitwa tajiri, unatoka kuitwa tasa unaitwa anayenyonyesha, unatoka kuitwa aliyeachwa unaitwa mwenye upendeleo. Haleluya! Wakati wako ni leo, na nyota yako leo ni lazima ionekane kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima irudishe kwa jina la Yesu. Hebu paza sauti, sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati wa Hana ulipofika, akazaa mtoto wake, akatoka kuitwa tasa akaitwa mama anayenyonyesha. Wakati wa Sara ulipofika, japokuwa alikuwa kikongwe ambaye hawezi, lakini haijalishi, ijapokuwa tu wakati umeshafika, hata kama ni mambo yameshaharibika, Mungu anakuinua toka hapo hapo ulipo, anakuketisha mahali unapaswa kuketi. Ninaamuru mchana wa leo Mungu akuinue tokea chini, akuketishe mahali unatakiwa kukaa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia leo Mungu akutoe kwenye biashara ya mtu, akupe biashara ya kwako kwa jina la Yesu. Nyota yako ikionekana, utatoka kuajiriwa, utaajiri wewe kwa jina la Yesu. Nyota yako ikionekana, utatoka kuitwa maskini, utaitwa bosi kwa jina la Yesu. Nyota yako ikionekana, utatoka kuitwa maskini, unaketishwa juu, unaketishwa juu. Mungu huaga ni desturi yake kuwainua wanyonge toka mavumbini. Kutafuta kwa jina la Yesu, watakutafuta kwa jina la Yesu, watakutafuta wewe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Aya, wakutafute kwa jina la Yesu, wakutafute kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kutafutwa haijalishi umezaliwa wapi. Kutafutwa haijalishi umezaliwa kabila gani, haijalishi umezaliwa na nani. Haleluya! Watu wanaona nyota tokea mashariki ya mbali, wanafunga na safari. Biblia inasema hawa watu wakakutana na mfalme Herode, wakamuuliza Herode, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wewe Herode ni mfalme, ila hatukutafuti wewe, tunamtafuta yeye aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Wayahudi. Nikwambie mchana wa leo, wapo watu wanakuja ni kwa habari ya wewe tu, wanakuja ni kwa habari ya maisha yako tu, wanakuja ni kwa habari ya wewe tu, hawaji kwa sababu ya familia yako. Sikiliza nikwambie, habari ya nyota haijalishi Umezaliwa kwenye familia maskini. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, hakuzaliwa hospitalini. Wengine wanazaliwa kwenye hospitali, wanazaliwa vizuri, wanawekwa vizuri, wanalazwa kwenye vitanda vizuri. Yeye amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, akalazwa kwenye majani, akafunikwa nguo za kitoto kwenye hori la ng'ombe. Kama wewe ulivyozaliwa, umezaliwa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, umezaliwa kwenye ukoo ambao haueleweki, ukoo ambao hakuna waliofanikiwa. Ila nikuambie tu jambo jema, Mungu ana mpango na maisha yako. Na mchana wa leo liko jambo Mungu anataka afanye juu ya maisha yako litakaloshangaza dunia, litakalotikisa dunia, litakaloshangaza Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo litendeke jambo litakaloitikisa dunia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sema fire, sema fire. Yesu amezaliwa kwenye hori. Biblia inasema Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia kile alichoweka ndani yako. Haangalii mazingira yako, haangalii ukoo wako, haangalii familia yako, anaangalia kile amekiweka ndani yako. Liko jambo Mungu ametengeneza kwenye maisha yako, hilo ndio linakutambulisha ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, hata mimi nikiangalia hapa sioni maskini hata mmoja. Nikiangalia hapa sioni maskini hata mmoja. Ninaona matajiri ulimwengu wa roho. Ninaona watu wamepaki gari zao, ninaona watu waliofanikiwa, ninaona watu waliobarikiwa na Bwana. Biblia inasema kwamba usifurahi juu yangu adui yangu. Daudi alisema nijapoanguka nitasimama tena, nijapoanguka nitasimama tena. Haleluya! Safari yoyote yenye mafanikio kuanguka kupo. Safari yoyote ile yenye mafanikio misukosuko ipo, lakini pamoja na misukosuko yote, pamoja na njia kuwa mbaya, pamoja na njia kuwa na michongoma, pamoja na njia kuwa na miba, pamoja na njia kuwa na mbigili, lakini bado unaendelea kusonga mbele. Ukianguka unasimama, unasonga mbele. Kwa nini? Unajua kile Mungu ameweka mbele yako sio cha kawaida, sio cha kawaida. Ninaliona jambo Mungu ameweka mbele yako sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Ni jambo ambalo likiinuka Kenya itatikisika. Ni jambo ambalo likiinuka dunia itatikisika kwa habari yako. Ninaliona jambo juu yako. Aya, aya, sema leo nakwenda leo, sema nakwenda leo, sema nakwenda leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la